Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kwanza nadhani TFF inabidi waje na mpango thabiti ambao utakao kuwa kwanza na benchi bora la ufundi. Binafsi siamini kama chini ya HEMED Morocco anaweza akawa Musa kutuvusha sehemu ambayo tunaoitaka sisi. Sina imani hiyo kama HEMED Morocco anatosha kwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa.
Ni HEMED Morocco tu au benchi zima?
Benchi si ndo pamoja na benchi lake la ufundi.
Okay.
Yes, tusianze kung'ang'ania kwamba wazawa wapate nafasi, kitu ambacho ni kigumu. Yaani tunapokuja kwenye swala la kibiashara, anayeweza apewe nafasi, afanyaje, atuvushe ambapo tunapotaka. Lakini jambo jingine, likishateuliwa benchi la ufundi, huyo ambaye atakayeteuliwa akiwa kama ndo mwalimu mkuu, sababu kipindi cha nyuma nilikuwa nasikia mwalimu alikuwa anapewa ile room ya kwenda kuzunguka mpaka na mikoani kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi pamoja na kwenda kuangalia wachezaji ambao anaamini kwenye falsafa yake wanaweza wakafanyaje, wakafit. Tumekubaliana kwamba mwalimu anapokusanya wachezaji hana muda mrefu wa kuanza kuwaelekeza mbinu, si ndio? Anachukua wachezaji ambao wako tayari muda wote kwamba anaweza tu akawapa maelekezo, sisi timu yetu ya taifa tunatoka tucheze 1 2 3, na kaingia vitani wakapata matokeo. Kwa hiyo mwalimu atakapokuja nadhani ndo tutakapoanza kutengeneza msingi wa hiyo 2027. Lakini kama kwa hivi, kwa sababu sijajua kama HEMED Morocco anaweza akapewa timu moja kwa moja au vipi, au tutamsubiri mwalimu wetu ambaye alikuwa tayari kashapata adhabu ya mechi 8, baada ya yeye kurejea itakuwaje?
Hivi Morocco hajasimikwa bado eh? Kama ni kocha mkuu.
Hajasimikwa.
Bado ni interim manager.
Umeelewa? Kwa na hapo bado alopigwa kifungo bado hatujui. Akirejea ataendelea kuhudumu kwenye timu ya taifa. Aidha wataamua kufanya mabadiliko mengine ambayo wao watakaoyaona. Lakini kama yule atakayerejea watampa mkono wa kwaheri moja kwa moja, hata kwa HEMED Morocco pia inabidi afanyike maamuzi magumu.